Mpenzi mtazamaji, tunaendelea kujua mengi zaidi kuhusiana na Baba Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo katika safari yake ya wito. Na kama ambavyo tumesikia basi kuhusiana na Jimbo Kuu la Dar es Salaam, hali ya utume ulivyokuwa. Lakini pia baba, vipi kuhusiana na hali ya miito ndani ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam tangu ulipolipokea na hata sasa unavyoona?
Nilipolipokea ilikuwa na mapadi wanajimbo nadhani kama watano sana sana. Nakumbuka alikuwa Monsignor Mbiku na Father Muba, Father Fataki, Father huyu paroko wa Ukonga Nyilawila na huyu aliye masomoni huku Kenya huyu kuna huyo alafu na Father Lwambano.
Oh.
Nadhani hao kama nakumbuka vizuri. Hapana, na Tegeta
Ndio mwalimu.
na Gutambi alishafariki tena, wote wawili wamefariki.
Ndio. Na Tegeta.
Alafu ndio hao walikuwa nani.
Ndio hao.
Pole pole basi tukaanza hata katika kipindi kile Mwenyezi Mungu ametubariki tukapata ni, nakumbuka mwaka ule wa 92 ndio alikuja Father Benedict Shayo na Father Paul Haule. Wale ndio nani tuseme kardinali aliwawekea mikono wa mwisho kama mapadi, lakini ilikuwa tayari mwaka wa 92. Na baada ya hapo ndio wengine wote mnawajua, wengine wamefuata.
Walipata. Okay, ndio hao ambao tupo nayo siku hizi wakina Father Mosha, Tumaini, Father Beno.
Ndiyo Matumaini na wengine wote wote wote.
Oh, sawa. Na kuna swala hili katika miito ya vijana, na wewe pia nafikiri ulikaa katika malezi seminarini, walau unaweza ukalifahamu.
Ndiyo.
Vijana wengi wa sasa pindi wanapokuwa na hii hamu ya wito, unakuta wengi labda wanaweza kawa ni kwa sababu ya kusukumwa na wazazi, lakini pia kuna wengine wapo wao ambao wameamua wenyewe kama ambavyo ulifanya wewe uamuzi wako. Je, katika namna hizi na namna nyingine za kusikia hamu hii ya wito, ipi kwa yani unazizungumziaje vipi hizi namna za kusikia hii hamu ya wito? Kusukumwa na wazazi au mtu kujisikia mwenyewe kwamba anahitaji kuianza safari ya wito?
Haidhuru mtu anaanza kwa kutoka upande upi, lakini kwa mwisho kabisa decisive point ni kwamba mtu awe amefanya ni wa kwake, wito wake, na anajibia wito anaopata. Wengi tumeanza kutoka engo mbalimbali. Nakumbuka wengine walikuwa nieleza walianza, walipata wito kwa sababu walitaka kula mikate kama mapadri wanavyokula na nini, na lakini hiyo haidhuru, tunaweza kuanza upande wowote.
Ndio, kama mapadri.
Hata hii ya kuambiwa nani ni kwa sababu wazazi wamemsukuma mtu, ni kwamba sasa shughuli ya seminari ni kulea mito yote hii kutoka kona mbalimbali waweze wakafikia kwenye kila mtu anasema ni mimi ninayekuwa padre, wala si baba yangu wala si mama yangu,
Sio mama, ndio.
wala si kwa sababu ya mikate au si kwa sababu ya kuvaa kanzu, napenda kuvaa kanzu. Ukibakia hapo tu utateseka sana katika upadisho wako. Anayekuwa padri lazima awe Haidhuru amepitia hatua zipi na kutoka engo ipi, lakini lazima afikie nani katika hatua ya upadre, ya kwamba ni personal decision. Kwa bahati mbaya wapo na imetokea katika historia ya kanisa. Mimi siwezi kusema hapa Dar es Salaam ni nani hiyo, hapana, hatuongelei, lakini inawezekana kabisa na imewahi kutokea kwamba wengine wamefikia mpaka hatua ya kuwa mapadri kwa sababu tu hataki kumsikitisha mama yake, hataki kumsikitisha baba yake.
Ndio.
Lakini ukiingia kwa yetu, baba anakufa kesho au mama anakufa kesho, wito wako na wewe ufe kwa sababu hakuna baba wa kusikitisha.
Kwa ajili ya wao.
Hii ndiyo ya muhimu sana kwa miito. Lazima ni kweli tunaweza kuanza kutoka upande wowote, lakini isiwe tunafikia mpaka hatua ya kuwa mapade bila kuwa na hii personal commitment na personal conviction ya binafsi kabisa kutoka ndani ya moyo. Yule anayekwenda ni anayetoka ndani ya inayotoka ndani ya moyo wake, hata akija kukumbana na shida hapa na pale, anajua ni kitu ni mimi niliamua. Lakini mtu akuja kusema nisingepata kupata mahangaiko haya yote, asingekuwa ni mama yangu kuniambia niende kule na nikaogopa asitoke machozi, akanilaani kwa machozi yake, ndio maana nimekuwa pale. Huyo atateseka, atateseka vibaya sana. Kwa hiyo hatua hii ya upadre au mito yoyote iwe ni ya mtu binafsi. Ndio maana hata katika maisha ya ndoa usiende kufunga ndoa kwa sababu huyu baba anampenda huyu binti au sijui kitu gani, au na ujamaa sijui kitu gani, au ana fedha au nini.
Au mama anampenda binti. Ndio.
Fedha zitaisha wakati fulani. Sasa na wito wako uishe kwa sababu fedha hazipo. Na tunasikitika, unaona kabisa watu wengine waliooa ama kuolewa kwa ajili ya fedha, inapokuwa sasa hizo fedha hazipo na ndoa inakufa, inakufa.
Nakufa.
Hii si imani ya Kikatoliki, si imani ya Kikristo.
Ndio. Na nafikiri basi ni jambo zuri ambalo tumeweza kulijua hapo.